Sat TV, in God we trust.
Karibu sana Sadi TV, naitwa Topaze JR, Mr. Kabrandi Kadogo. Exclusive interview, nimekusogezea kapu nyingine. Hii hapa ni siku yao special, ni siku ambayo ni siku ya ndoa kwao. So imenibidi nisogee nizungumze nao, nipige nao mastori kwenye siku ya leo. Mimi naitwa Topaze JR, Mr. Kabrandi Kadogo. Subscribe la comment sio kwanza kupata update zetu. Hatuboi, hatuboi. Nyuma kamera si mwingine ni director Niga Mani. Tuondoke duniani chao. Inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Misha zikoje?
Fresh tu.
Umependeza blaza.
Asante sana.
Umepigilia shingapi jumla hapo?
Mimi naweza nikapiga hesabu jumla yangu ambayo nimevaa au
Ya kwako wewe kwanza.
30 kama 60 hivi.
60. Kofia shingapi?
Kofia ni 10,000.
10,000. T-shirt,
T-shirt 14,000.
Ili tracker,
32.
Viatu mwisho 35.
35.
Jamani umepiga hela kubwa blaza.
Asante.
Gharama ya nani hiyo?
Gharama ya bosi kutoka Mambele.
Au sio?
Yeah.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sajali.
Nani?
Sajali.
Sajali. Au sio bwana Sajali, una kipi kwanza cha kutuambia kuhusiana na siku ya leo?
Cha kwanza mimi nashukuru Mungu siku ya leo imefika kama hivi.
Yeah.
Ya, nashukuru Mungu kwa sababu sisi hapa, cha kwanza naweza nikashukuru watu wote ambao waliofika hapa.
Yeah.
Ya, nashukuru sana. Na siku ya leo ni kama hivi unavyoiona, nashukuru Mungu sana kabisa kwa kunibless kwa siku ya leo kwa kupata mke. Ya, nashukuru Mungu sana kabisa blaza.
Au sio? Turudi nyuma kidogo, mliishi muda gani kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano tumeishi kama mwezi mmoja hivi.
Mwezi mmoja.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka mkafikia kuchukuana ama mkafikiana kuoana?
Ya, imetokea kwanza mimi mwanamke mimi nilikuwa nampenda sana.
Yeah.
Ya, ikatokea dini nikamchukua kabisa awe mke wangu.
Awe mke wako. Muda wa mwezi mmoja. Ulikutana wapi? Ulikutana naye wapi sehemu ya kwanza?
Mara ya kwanza nimekutana naye kule chini kwenye kazi yangu kule chini kabisa kule.
Yeah.
Ya, ndio nikakutana naye.
Au sio? Ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana kwake?
Ya, mimi nilimuona ni mzuri. Hadi ikafika hatua nikamtongoza.
Yeah.
Ya, nilimuona barabarani anapita, mimi nikamsimamisha, kama unajua sisi wanaume tunaanzaga kwanza kuchukua namba. Nikamwomba namba, akaniachia namba, yeye kuenda, afu baadaye nikampigia simu mimi, nikaongea naye, nikamwambia mimi tayari nimeshampenda. Akanijibu eti ya kwamba hadi afikirie sijui nini. Ya, ndo kama hivyo.
Au sio? Mke wako labda ulivyomfikisha nyumbani kwenu, familia ilimpokeaje?
Ya, familia ilisema eti ya kwamba kama ndo nimeamua hivyo nimchukue tu, hakuna shida yoyote ile ambayo itatokea. Kama nimeamua niamue tu, kwa sababu mimi ni mwanaume. Itafikia time mpaka mimi mwingine naoa na kuwa na familia yangu. Familia ile nimchukulia vizuri tu, imempenda nini, na mimi nikaamua acha nimchukue.
Au sio? Wacha nizunguke kwa misezi wako.
Haina shida.
Au sio? Ndugu mtazamaji, nazunguka kwa Mrs. bwana, nataka nizungumze naye mawili matatu. Nimeona alivyopendeza. Maya, jambo. Unaendeleaje? Unaitwa Mrs. nani? Nani?
Mrs. Sajali.
Sadayo.
Sajali.
Sadayo.
Sajali.
Umependeza sana.
Asante.
Unaitwa jina gani ambalo ulipewa baba na mama?
Tosha.
Nani?
Tosha.
Tosha. Au sio? Una kipi kwanza cha kuzungumzia kwenye siku ya leo?
Nataka kusema siku ya leo imeenda siku kwangu.
Yeah.
Kabisa, yaani naichukulia kama niseme sijui niseme sababu leo nakwenda kubadili maisha.
Yeah.
Nakwenda kuingia kwenye maisha mengine, yaani maisha mapya.
Yeah.
Kwa hiyo nafurahi.
Au sio? Kwa kile ambacho kinakupa furaha, umeingia kwenye maisha mapya. Au sio?
Naanza kupambana.
Unaweza kupambana. Nataka tuzungumzie nyuma kidogo. Hivi mliishi muda gani kwenye mahusiano wewe na mume wako? Mwezi mmoja. Ilikuwaje mpaka mkachukuana?
Tulipendana. Alianza kunitongoza, mimi nikatoka yaani akanivutia kifupi.
Yeah.
Na alivyonivutia nikaishi, nikampenda na ikafika muda kuoana.
Yeah. Au sio? So mara ya kwanza kukutana na kaka mkubwa hapo mlikutana wapi?
Hapo karibu na hiyo shule ya Perem.
Yeah, ndio mlikutana. Wewe ulikuwa unatoka wapi na alikuwa anaelekea wapi?
Nilikuwa natoka naenda Kariakoo.
Yeah.
Nikamkuta anatereka mafuta pale, yaani mafuta ya essence.
Yeah. Au sio?
Akawa kama akaniita eti nimpe namba.
Ambacho kimekuvutia sana kwa huyo mubaba? Niambie.
Jinsi alivyo tu basi.
Jinsi alivyo, au sio? Una kipi cha kumwambia huyo mubaba?
Nampenda.
Unampenda.
Sana.
Unampenda sana.
Yaani zaidi ya sana.
Zaidi ya sana, au sio? Umeingia kwenye maisha mapya, ni kitu gani ambacho utakimisi sana kipindi upo nyumbani? Utamisi mambo mengi.
Yaani zaidi sana mama zangu. Nitamisi sana.
Au sio?
Wengine wanafuatia ila wa kwanza ni mama.
Maya ni mtu mwenye umri wa miaka mingapi?
18.
18. Au sio? Unaweza kutuaminishia kuwa unampenda mume wako live mbele ya kamera, umchape kibusu fulani hivi?
Ah.
Hauwezi? Unasikia aibu? Maya anasikia aibu. Unasikia aibu kwa nini?
Mazingira tu.
Au sio? Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakitegemea kwenye sherehe yako lakini hujakiona?
Hakuna, sherehe imeenda sawa ni
Yeah. Kuna kitu ambacho labda kilikuboa labda kwenye sherehe yako? Yeah. Ulivyoolewa labda familia yako walimpokeaje mme wako?
Alipokea vizuri kwa upendo na furaha basi.
Au sio? Wacha nimalizie kwa mume wako, narudi tena. Bana, wacha nirudi kwa kaka mkubwa nizungumze naye pia mawili matatu. Kaka mkubwa, ni kitu gani ambacho ulikuwa unakitegemea kwenye sherehe yako lakini hujakiona?
Hey. Kitu gani?
Kitu gani ambacho ulikuwa unakitegemea kwenye sherehe yako lakini hujakiona?
Mimi nilikuwa nategemea kwamba sherehe itakuwa na vibe kama hivi, lakini nashukuru Mungu vibe lipo, watu wanacheza. Ya, nashukuru Mungu sana kabisa.
Au sio? Kwa kutuaminishia kama shem, kwa kutuaminishia kama mnapendana kikisi kwa mbali, busu, nataka busu. Guys, nataka denda fulani la kimahaba. Hiyo hapo ni mapenzi muro, au sio? Mmependana sana brother.
Asante sana.
Hongera pia kuingia kwenye ndoa.
Asante sana.
Au sio? Kuna vitu gani ambavyo utavizingatia sana kwenye ndoa?
Tazingatia tu mke wangu avae, akule.
Au sio? Umenona midomoni.
Unajua kiss blaza.
Au sio? Shem, makeup zimetoka mdomoni. Zimetoka zote kwa sababu ya denda. Hamna jinsi. Ni kitu gani ambacho utakizingatia labda kwenye ndoa yako?
Ya kwanza iwe
Heshima. Au sio?
baadaye.
Ya, pengine baadaye. Karibu nyumbani kwetu. Nimependa sana kwa muda wako. Nimependa sana kwa muda wako. Hongera pia kuingia kwenye ndoa. Blaza, kaka mkubwa, nimependa pia kwa muda wako.
Asante sana blaza.
Na hongera kuingia kwenye ndoa.
Asante sana.
Natoka Topaze JR, Mr. Kabrandi kadogo. Nilichukua dakika chache kuzungumza na kaka mkubwa ambaye ni Mr. na Mrs. Wanakwambia wamekaa mwezi mmoja kwenye mahusiano. Hii hapa ni Sadi TV, subscribe na comment wa kwanza kupata update zetu. Hatupoi hatuboi. Nyuma kamera si mwingine ni director Niga Mani. Natoka Topaze JR, Mr. Kabrandi kadogo. Tuondoke duniani cha.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.